بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وقال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: أيكم يحب أن يغدو إلى بطحان أو العقيق فيأتي بناقتين كوماوين في غير إثم أو قطع رحم. Mtume aliwaambia masahaba wake, ni nani kati yenu nyinyi anapenda kutoka asubuhi kwenda katika sehemu ya Bathan au al-Aqiq, akaja na ngamia wawili kwenye manundu pasi na kufanya uovu au kukata ukoo? Faqalu, masahaba akasema, kulluna ya Rasul Allah nuhibbu dhalika, sote ewe Mtume tunalipenda hilo. Qala, Mtume akasema, afala yaghdu ahadukum ila almasjid fayuallim au yaqra ayatayn min kitabillah, hivi hatoki asubuhi mmoja wenu kwenda msikitini akajifunza au akafunza au akasoma aya mbili katika kitabu cha Allah, khairul lahu min naqataini wa thalathin khairul lahu min thalathin wa arba khairul lahu min arba, ni bora kuliko hata wale ngamia wawili. Na akisoma aya tatu ni bora kuliko hata ngamia watatu, na akisoma aya nne ni bora kwake kuliko hata ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibli, na kwa zile idadi walizokuwa nazo wale ngamia. Ndugu zangu, hii ni katika kheri kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutajia, kutoka Muislam kwenda katika sehemu akajifunza dini yake, akajifunza maneno ya Mola wake, Qur'an kuisoma au kuifanyia kazi au kuijua tafsiri yake, ni bora kuliko hata hivi vya dunia ambavyo tunavihangaikia. Qala, nasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wa kullu hadhihi al-ahadith sahihatun ahadithun sahihatun an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hadithi zote hizi ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume. Wal ayat wal ahadithu fi fadli al-Quran wat targhib fi tilawatihi wa ta'allumihi wa ta'limihi kathira ma'luma, na aya na hadithi katika ubora wa Qur'ani na kurahibishwa katika jambo la kuisoma kwake na kujifunza kwake na kuifunza kwake, hadithi ni nyingi na aya ni nyingi zenye kujulikana. Walmaqsudu min at-tilawa huwa at-tadabbur wat-ta'aqqul lilmaani, na makusudio ya kisomo ni kuzingatia na kutia akilini katika maana. Thumma al-amalu bimuqtada dhalika, kisha kufanyia kazi kinachohukumiwa na hilo. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi hawaizingatii Qur'ani au katika nyoyo kuna vizibo vyake. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, ni kitabu tulichokiteremsha kwako wewe chenye kubarikiwa ili wapate kuzingatia aya zake na wapate kukumbuka watu wenye akili. Liyatadhakkara ulul albab. Fabadiru rahimakumullahu ila tilawati kitabi rabbikum, basi harakieni Allah akurehemuni katika jambo la kusoma kitabu cha Mola wenu. Watadabburi maanihi wa imaratu alawqati walmajalis bidhalika, na kuzingatia maana yake na kuimarisha nyakati na vikao vyenu kwa kisomo cha Qur'an. Kwa hiyo Qur'an, والقرآن الكريم، والقرآن الكريم هو حبل الله المتين، na Qur'ani tukufu ndiyo kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti. Wa siratuhu almustaqim, na njia yake iliyonyoka. Alladhi man tamassaka bihi wasala ila Allah wa ila dari karamatihi, ambaye atakayeshikamana naye atafika kwa Allah na katika nyumba ya ukarimu wake. Waman a'rada anhu shaqiya fi dunya wal akhirah, na atakayeipuuza Qur'an atapata tabu duniani na akhirah. Wahdharu rahimakumullah, na tahadharini Allah akurehemuni, ma yasuddukum an kitabillah wa yushghilukum an dhikrihi min as-suhfi wal majalat wa ma ashbahaha, tahadharini na yale yote ambayo atakayokuzueni kutokisoma kitabu cha Allah na akakushughulisheni kutomtaja Allah katika magazeti na majarida na mfano wa hayo, min alkutubi allati dhararuha akthar min naf'iha, katika vitabu ambavyo madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Wa idha da'ati Wa idha da'athu alhajat ila mutala'ati shay'in min dhalika falyaj'al lidhalika waqtan makhsusa, na ikiwa kutakuwa kuna haja inomsukumia kutazama hicho, basi na ajalie wakati maalum. Ndugu zangu, wengi katika watu leo wamekuwa ni wepesi katika kufuatilia mambo ya corona, katika kufuatilia michezo, katika kufuatilia siasa sehemu mbalimbali, lakini ni wazito katika kujifunza kitabu cha Mola wao, katika kuisoma Qur'an, katika kuijua maana yake, katika kuishi nayo. Unaweza kumkuta mtu zinampita siku toka pengine Ramadhani ingie hii, mtu hata juzuu 3 hajamaliza au hata juzuu 4. Wallahi, huu ni mtihani na aibu kubwa mbele ya Mola wako. Unakaa unasoma magazeti, watazama television, wafuatilia habari katika mitandao na sehemu nyingine mbalimbali, lakini kitabu cha Mola wako unashindwa kukitizama. Wewe una haya gani ambayo ya kumuonea Mola wako kwa muda wote huu ambao Allah amekupa nguvu na uhai wa kufikisha katika mwezi huu, halafu Qur'ani basi unashindwa kuisoma? Kwa hiyo tahadhari na haya, waliyaktasir ala qadri alhaja. Ikiwa mtu atalazimika kama yuko kazini au ndio shughuli yake, afupilizike kwa kadri ya kile kiwango tu. Waliyaj'al litilawati kitabillah wa sama'ihi mimman yatluhu waqtan makhsusan yastami'u fihi kalama rabbih, na ajalie kwa kule kukisoma kitabu cha Allah na kukisikia kwa yule ambaye anakisoma, ajalie wakati maalum anasikiliza ndani yake maneno ya Mola wake. Wayudawi bidhalika amradha qalbihi, na akijipa tiba kwa hilo maradhi ya nyoyo yake. Wayastainu bihi ala ta'ati khaliqihi, na akitaka msaada kwacho juu ya kumtii Mola wake. Wa murabbihi, Mola wake alomuumba na mlezi wake. Almalik lidhurri an-naf'i wal-ata, ambaye ni mmiliki wa kuleta madhara na manufaa. Walman'i, la ilaha illa la ilaha ghayruhu, Mola ambaye hakuna mola zaidi yake. Wala rabbi siwahu, wala mola asiyekuwa yeye. Wa mimma yanbaghi alhadharu minhu hudhuru majalisi llah walghina, na katika mambo ambayo inatakikana kutahadhari nayo ni kuhudhuria katika vikao vya upuuzi na miziki. Wa samai alidhaati adharra, na kusikiliza redio hizi za ubashinaku, shakunaku na ubashikuna, redio mbovu isiyokuwa na maana, kusikiliza redio isiyokuwa na maana zenye madhara, zenye wanawake, zenye kuamsha hisia za mambo machafu. Wa majalis alqila walqala, na vikao tu vya mazungumzo. Walkhawdi fi a'radi nnas, na mtu kuzama katika heshima za watu. Wa ashaddu min dhalika wa adhar, na jambo lenye uzito zaidi na lenye madhara, hudhuru majalis sinema, ni kuhudhuria katika vikao vya sinema. Wa ashbahiha, na mfano wake wa mushahadat aflami alkhalia almumridati lilqulub, na kutazama video chafu zenye kutia maradhi nyoyo. As-sadira an dhikrillah, as-sadda an dhikrillah wa tilawati kitabillah, zenye kumzuia mtu kumtaja Allah na kusoma kitabu chake. Albaitha ala atinaqi al-akhlaq ar-radhila wa hajri al-akhlaq al-hamida, ambazo zenye kumfanya mtu kuzibeba, zenye kumsukuma mtu katika kuingia na kuzichukua tabia mbaya na kuhama tabia mbovu na kuzihama tabia nzuri. Innaha wallahi min ashaddi alati llahi dararan wa a'dhamuha qubhan wa abkhathuha akibatan, wallahi ni katika mambo ambayo ya ngoma au alatu lahu, vyombo vya matamanio vya miziki vyenye madhara na vyenye uchafu mkubwa na ubaya, na mwisho wake ukawa ni mbaya. Fahdharuha rahimakumullah, basi tahadharini, Allah kurehemuni. Wahdharu mujalasatu ahliha waridha biamalihim alqabih, na tahadharini kukaa na watu wake na kuridhia matendo yao ambayo ni machafu anayoyafanya. Kadhalika anasema shekhe, waman daa an-nasa ilaiha faalayhi ithmuha wa ithmu wa mithlu athami man dhalla biha, na yule ambaye atakayewalingania watu katika jambo hilo basi atakuwa ana dhambi zake na dhambi za yule ambaye atakayepotea katika watu. Wa hakadha kullu man daa ila batilin au zuhdin, na hivi hivi kila atakayelingania katika batil au katika kuipa mgongo haki, yakunu alayhi ithmun dhalika, itakuwa kwake kuna dhambi ya jambo hilo. Wa mithlu athami man tabi'ahu ala dhalika, na mfano wa madhambi ya wale ambao watakuwafuata katika hilo. Na imethi hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya jambo hilo. Ndugu zangu, Ramadhani inatoweka, siku zinakwenda, lazima tutizame kipi ambacho tumekitanguliza. Hatujui ni upi muda wetu wa mwisho na Ramadhani itakayokuwa tunahitimisha katika umri wetu. Na Mungu Allah tupe nguvu na taufiki ya kuweza Kuyatenda mambo ya khairi na kujiepusha na yote aliyokataza na kuyakemea. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.